Hii ni Mtoro TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza nimefurahishwa sana na kitendo hiki kikubwa cha nyinyi waandishi wa habari kunitembelea kwa ajili ya kuja kuitambua hali yangu. Tangu uliposikia nimepata matatizo ya kuumwa, basi mmeona na nyinyi kwa namna moja au nyingine mshiriki katika kujua hali yangu ya kiafya. Ninawapongeza sana kwa kitendo hicho na ninawashukuru sana, lakini pia aliwaeleza tu kwamba hali yangu inakwenda vizuri na afya yangu inazidi kuimarika siku hadi siku, na ni matarajio kwa idhini ya Mungu insha Allah Taala nitapata ponyo ya haraka insha Allah Taala.
Amin, amin, amin.
Lakini pia jambo jingine la pili la kuwapongeza ni kwa ajili ya certificate mlioniletea hapa ambayo mmenitunuku leo kufuatana na kazi zangu mbalimbali ambazo ninazifanya nikishirikiana na nyinyi watu wa habari. Kwa kweli mmefanya kitendo kikubwa kilichowapelekea kutumia muda mwingi sana wa kufikiri na kupata maamuzi ya kwamba tumpongeze na tumtunukie Mufti shahada kama hii. Nawashukuru kwa jambo hilo na Mwenyezi Mungu awajaze kheri kwa jambo kama hilo.
Amin.
Kama mnavyoelewa kwamba shughuli zetu za kidini haziwezi zikaenda mbele kama itakuwa hatuna watu wanaoitwa wanahabari, na ndio maana ninyi wenyewe mnathibitisha mara kwa mara. Nilikuwa nikiwahimiza sana viongozi wote kwa ujumla, Waislamu walio ndani ya baraza na hata Waislamu na viongozi walioko nje ya baraza, kwamba lazima tutumie media katika kufikisha habari zetu kwa umma wetu. Kwa kazi yenu nyinyi ni kubwa sana na inastahiki kupongezwa kwa kiwango cha juu sana. Na wachilia mbali kuwa leo imekuwa zamu yenu kunitembelea kwa ajili ya kuja kuijua afya yangu, lakini pia kunipa shahada kutokana na kazi nzuri ninayoifanya nikishirikiana na nyinyi. Lakini iko siku nimeipanga ya mimi sasa kuwaita nyinyi waandishi wa habari kwa ajili ya kuja kuzungumza sana, na labda na mimi nitatoa cheti pia cha kuwapongeza vile vile. Kwa hiyo niseme niwashukuru sana na nimeshangazwa sana kwa sababu nimekuwa watu wa kwanza katika kipindi hiki ambacho mimi ninaitazamia afya yangu. Kwa yale mashirikiano yenu nyinyi na mimi, mkaamua kuja kunipongeza na kunipa shahada wakati huo. Ile shahada peke yake ni tendo la kunipoza na kunisababisha niweze kupata nafuu kwa haraka, kwa sababu moyo ndio unasababisha mtu aweze kupona. Moyo ukitengenea, basi kila kitu kinatengenea. Sasa nyinyi mmeletea jambo ambalo linatengeneza moyo. Mwenyezi Mungu awalipe kheri. Kwa kweli kazi mnayoifanya ni nzito na ni kubwa. Niwape moyo tu kwamba msiache kuendelea na kazi yenu. Endeleeni na kazi yenu kwa juhudi zote na kwa bidii zote na kwa weledi mlionao na elimu mlionayo, na mtoe juhudi zenu kwa kiwango kikubwa kuhakikisha kwamba habari zinafika kwa walengwa. Na mimi ninatoa wito kwa viongozi wote wa dini, viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA na viongozi wa taasisi nyingine kutumia media kutoka ngazi ya taifa, mkoa, wilaya, kata, kijiji na hata kwenye misikiti mbalimbali, waweze kutumia media kwa ajili ya kufikisha masuala mbalimbali yanayohusiana na Uislamu. Kuna mafunzo ya maadili ambayo yanafanywa na yanatekelezwa na mashehe huko chini, lakini hayafiki kwa sababu ya kukosa media. Lakini kuna masuala ya maendeleo mikoani. Mimi nilikuwa nikifurahi sana kwamba sasa nyinyi mfanye utaratibu wa kuweza kufika mikoani ili muweze kuona kule maendeleo.
Katika mikoa mbalimbali kuna maendeleo, kuna majengo yanafanywa, yanatengenezwa kule, kama majengo ya zahanati, majengo ya mashule, kuna mashamba watu wamelima kule, mashamba ya mikorosho, kuna mashamba ya miembe, kuna mashamba mbalimbali, kuonesha kwamba Waislamu sasa tumeshaondoka katika hali hii, tunakwenda katika hali nyingine. Lakini kuna mambo mengi ambayo mnaweza kwenda kuyagundua kutokana na kazi yenu na yakaleta chachu katika maendeleo ya Uislamu katika nchi, bali na kwa Watanzania kwa ujumla, kwa sababu Waislamu ni sehemu ya Watanzania. Kwa hiyo yakipatikana maendeleo kwa Waislamu, maana yake yamepatikana maendeleo kwa Watanzania na kwa taifa lote kwa ujumla. Kwa mimi nawapongeza sana, nawashukuru, endeleeni na kazi kama hiyo, na mimi nawaahidi kwamba tutaendelea kushirikiana kwa kiwango kikubwa zaidi kuliko hapa insha Allahu Taala katika siku zijazo, ili tuweze kujenga kitu kimoja. Lakini mwisho, naamini kwamba sisi habari zetu kama Baraza Kuu la Waislamu Tanzania zisingeweza kufahamika lau kama si nyinyi kusimama na kuzieleza. Na kuna kitu kinaitwa ukweli na kuna kitu kinaitwa batili. Katika maneno mara nyingi kuna maneno yanakuwa ya kweli na maneno yanakuwa ya uongo, lakini waandishi wa habari ndio mnaweza kufanya mchanganuo na uchambuzi, ukweli ukajulikana na batili ikajulikana. Na pia sauti zenu zinaweza kutusaidia. Kwa mfano, sisi tuna msikiti ule umejengwa umeitwa jina la Muhammad VI, jina la yule mfalme wa Morocco, lakini msikiti mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania ngazi ya taifa. Ni msikiti mkubwa sana. Nyinyi kama waandishi wa habari mnaujua. Kwa hiyo maneno yenu ya kusemea msikiti ule kila mara, jamaa, msikiti lini unafunguliwa, inakuwaje, na nini na nini? Mfalme angalie msikiti aje afungue, kwa sababu anataka kufungua mwenyewe. Yeye yule mfalme anataka afungue mwenyewe. Lao ingekuwa si yeye, ingekuwa tayari, maana ushakamilika kwa 100% mwaka sasa. Lakini ule usemaji wenu wa namna hiyo utaweza kumfanya na yeye aone kwamba Waislamu wamekuwa na kiu kubwa sana ya kuona msikiti wao lazima ufunguliwe. Na mimi naamini kwamba sauti zenu zinafika mbali, kwa sababu kila tukifanya jambo, baada ya dakika chache unalikuta lile jambo limeenea sehemu zote. Na kuombeni muendelee na shughuli zenu kwa juhudi na muweze kupaza sauti zenu kuhakikisha kwamba mambo yenye kheri na maendeleo yanafika kwa walengwa. Lakini nawaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awabariki katika shughuli zenu, awabariki katika kazi zenu, awabariki katika amali zenu, awapambe katika kazi zenu asubuhi na jioni, muweze kuwa na mafanikio makubwa, na awalinde na kila baya na kila shari, na awaruzuku riziki iliyokuwa pana isiyokuwa na taabu katika kuitafuta, na awape jahi, awape haiba, awape tisho, awape kupendeza mbele za watu. Mambo yenu yawe na mafanikio kwa maslahi ya Uislamu, kwa maslahi ya Watanzania, kwa maslahi ya taifa hili la Tanzania. Na Mwenyezi Mungu awafikishe katika kila ambalo ndani yake kuna kheri na baraka. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni Mtoro TV.